Leo tuko hapa ni kwa sababu ya ushirikiano mzuri wa wenzetu wa Ujerumani na hasa mji wa Hamburg ambao umekuwa na mahusiano mazuri na mkoa wa Dar es Salaam kwa muda mrefu, na wameweza kwa kushirikiana na serikali, lakini wao zaidi kuweza kusaidia mradi huu wa kutengeneza mbolea kutumia takataka. Leo hii kutokana na mabadiliko ya tabia nchi kunatokea changamoto mbalimbali za mazingira, lakini wao wameona takataka kama takataka inaweza ikatumika. Tumeshuhudia kiwanda hiki kizuri na kikubwa kikijengwa hapa Mabwepande. Nimeangalia mpaka mbolea mwisho na nimewauliza uwezo wao wa kuzalisha. Wamenihakikishia kwamba wana uwezo wa kuzalisha mbolea ya kutosha, na kwa maana hiyo mahitaji yake ni makubwa, na wanasafirisha, wanauza mpaka mikoa ya jirani na kusini mwa Tanzania. Lakini pia uzalishaji huu umekuja muda mwafaka, wakati wa Tanzania tukitegemea mbolea nyingi kutoka Ukraine ambako kuna vita. Ni muda mwafaka sasa kwamba changamoto hiyo inaweza ikatatuliwa na kiwanda hiki. Niwaombe wafanyakazi waliofundishwa kuendesha kiwanda hiki, mfanye kazi kwa bidii na muitumie hiyo fursa ya kuwepo kwa kiwanda hiki kuzalisha kwa wingi, lakini pia mradi uwe endelevu, maana sio leo tuufungue halafu baadaye mradi ukwame. Nirudie tena, sisi ndio walengwa, wananchi wa hapa mnaoleta malighafi, mnaoshirikiana na kiwanda hiki, tukitunze. Ni kwa ajili yenu nyinyi wenyewe, ni fursa kwenu wenyewe, na hivyo tutoe ushirikiano wa kukitunza. Niwashukuru wote waliohusika katika maandalizi ya kukijenga, kukisimamia na mpaka tumefikia hapa. Lakini pia kwa niaba ya Mheshimiwa Rais tuwashukuru sana wenzetu wa Ujerumani kwa ushirikiano huu mkubwa na ambao wameeleza wenyewe tutakuwa na makubaliano mengine ya kuimarisha mahusiano. Na haya hayaji hivi hivi, ni kwa sababu muongoza maono wa nchi hii Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ana mashirikiano mazuri na nchi za nje, na kwa maana hiyo tutaendelea kushirikiana nao kutokana na historia tulionao na wenzetu hawa wa Ujerumani.